Nataka tuombe kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Mungu amenionyesha kitu cha ajabu sana. Adui shetani anataka kuitawala nchi kwa nguvu. Ili asipate nguvu ya kutawala, ni lazima mimi na wewe tusimame. Sema amina. Sema amen. Ni lazima tupiganie na lazima tujitambue nafasi yetu ni ipi kama kanisa, na tupiganie kile kinachotuhusu katika taifa hili. Kuna vitu vinaendelea. Nimeona kundi la watu fulani wanalokaa wanajadili vitu fulani. Bwana Yesu tusaidie sana. Bwana tusaidie. Na wakiwa na malengo ya kutimiza hasma fulani. Sitaki niseme ni kundi gani, lakini wana malengo ya kutimiza matakwa yao binafsi. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana tusaidie. Na ninataka tuombe. Mwambie jirani yako maombi ni muhimu. Nataka tuombe. Mwaka jana niliwaambia tuombe kwa ajili ya muhimili wa nchi. Amen. Amen. Na nimesema tuombe kwa ajili ya bunge. Nataka tumuombe Mungu asimame pale kwenye ile kiti akae. Hebu nyosha mkono wako juu namna hii. Sema Mungu wa rehema. Wangapi wanamwamini Mungu? Wangapi wanamwamini Mungu? Hebu nyosha mkono wako namna hii. Nataka tuombe kwa ajili ya kile kiti. Kile kiti. Tunataka tuombe kwa ajili ya nini? Ya kile kiti. Unaweza ukawepo pale kwa jinsi ya kiroho na Mungu akafanya miujiza. Be Yesu makofi ya kutosha. Bwana Yesu atusaidie. Nataka tuombe kwa ajili ya kiti cha spika. Amen. Kwa sababu kuna mashindano fulani iliyoko pale. Pale. Sema amen. Sasa nataka tuombe muamuzi mkuu anayeamua mbingu na nchi, yeye akaamue. Maana kuna mashindano. Nimeona kundi la watu fulani wanakaa wanajadili, afu nikaona mashindano ya watu wawili, mwanamke na mwanaume. Bwana Yesu atusaidie. Sasa tunataka Mungu aamue. Hebu sema Mungu. Kwa sauti, wangapi wanamwamini Mungu? Tunataka Mungu aamue nani atakuwa sauti ya wananchi. Nani atasimama kumwakilisha pale. Nyosha mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, asante kwa ajili ya Tanzania. Tanzania ni taifa langu ulilonipa kwa utukufu wako mwenyewe na si vinginevyo.
Bwana Yesu.
Parabashandabazia.
Sema Bwana Yesu,
Neema yako ni kubwa na rehema zako ni nyingi. Siku ya leo
nimesimama kama sehemu ya kanisa ambalo ni mwili wako. Yesu, naomba rehema na toba kwa ajili ya kiti ya spika wa bunge letu la Tanzania. Ninatubu Bwana, kwa kuwa rehema zako ni nyingi na fadhili zako ni nyingi. Bwana Yesu, ninaomba rehema ili wewe utukuzwe juu ya kiti hicho. Yesu, ninaomba rehema ili damu yako isimame na kufanya maamuzi sahihi kwa ajili ya utukufu wako kwenye hili taifa. Mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu. Achilia neema yako, ukalete neema ya tofauti yenye matumaini kwa ajili ya utukufu wako. Yesu, kila shauri lisilotoka kwako kwa habari ya muhimili wa bunge la nchi yetu ipatilike, neema yako ikadhihirike, ufalme wako ukadhihirike kwa jina la Yesu. Hebu sema Yesu mwana wa Mungu, kila mpango usiotoka kwako isisimame, neema yako ikasimame, utukufu wako ukasimame kwenye kile kiti. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Pige Bwana Yesu makofi mazuri.
Ongeza makofi ya kutosha kwa Bwana Yesu. Sikiliza nikwambie, kwenye hichi kiti kila anayetegemea nguvu za giza hatasimama. Narudia, kila anayetegemea nguvu za giza, I know what happened, na ninajua kinachofanyika ni nini, lakini yoyote kati yao, na hii ninatoa kama nabii wa Mungu, yoyote anayetegemea nguvu za giza, amen, kwa sababu kuna kamati itakaa na itampitisha mtu fulani, na kuna watu wanaenda kwa waganga, wengine wanafunga safari ya kwenda kwa waganga kesho. Sasa hawatafanikiwa, hawatasimama wala hawatafanikiwa. Yule aliyekusudiwa na Mungu ndiye atakayesimama katika jina la Yesu.
Pe Yesu makofi, haleluya. Ninasema yule ambaye kidole cha Bwana kimenyoshwa juu yake ndiye atakayesimama, hakuna mwingine atakayekaa. Nimenena damu ya Yesu mara 7 juu ya hiyo kiti, haleluya.
Damu ya Yesu Kristo haina ushirika na nguvu za giza. Haleluya. Haina sehemu na nguvu za giza. Tumekusha pitisha damu ya Yesu juu ya kile kiti, tumeisafisha na tumeikalisha ufalme wa mbinguni. Atakayekaa ni yule anayemwakilisha. Pe Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Ninasikia kutoa mzigo kama hali ulipo. Mungu akubariki sana.